A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fursa nyingine kuweza kutupatia tukaweza kuzilainisha nafsi zetu kwa maneno yake na amri zake na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ndugu wapenzi, tutazungumzia kuhusu aila iliyosifiwa, familia iliyosifiwa yenye sifa nzuri ni ipi? Inshallah ndiyo familia zetu sisi, ndiyo aila zetu sisi. Binadamu hawezi kuishi peke yake, anahitajia watu, anahitajia wenzake, anahitajia mengi, anahitajia watu wanaoweza kufahamiana na kuishi pamoja. Tena Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia kuoana na kuweza kuleta watoto na wajukuu na aila kuwa pamoja, ikawa ni kitu kimoja, watu wanaishi kwa nia moja na usafi na kupendana. Kahimiza sana Allah Subhanahu wa Ta'ala uhusiano wa familia. Na familia ya kwanza ni huyo mume na mke, na wanapokuja na watoto na familia zao mbili, upande wa mke na wa mume, kufungamana kwa mapenzi na masikilizano na kufahamiana. Qur'ani pia imehimiza sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, nimewapa mifano mingi fil Qur'an ili mujue vipi waliishi wa kabla yenu. Walikuwa na familia zao na vipi waliishi, yalipitia mambo gani kwenye familia zao na vipi walikuwa. Na leo ndio na sisi tunapitia mengi. Kwanza katuonyesha mfano wa mke na mume waliokuwa wakifanya kazi pamoja kwa ajili ya Allah, waliishi kwa mapenzi na furaha, mawadda na rahma, na hakuna kinachowashughulisha ila kile kinachomridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni familia ya Nabii Ibrahim alayhi salam na mke wake Bibi Sara, mke wa kwanza, halafu na Nabii Ibrahim alayhi salam na mke wake wa pili Bibi Hajar. Vipi waliishi na nini walifanya? Yote ni kwa ajili ya ridha za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi je, na sisi tunafanya hayo? Ni mifano tumeichukua au ni visa tu tunasoma? Ni story tu tunasoma kama za Shakespeare, Leila na Majnun, Romeo na Juliet? La, Uislamu kila kinachotajwa kwenye Qur'ani na katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sisi tuchukue ibra, tuchukue somo ndani yake. Itizame familia yako, ni familia kama ya Nabii Ibrahim alayhi salam na wake zake. Pia katupa mfano wa mume mzuri na mke mbaya. Usije ukasema mi mume mzuri lakini mke wangu mbaya, hafuati dini, hataki, hasikii. Katupa manabii wawili, Nabii Lut alayhi salam na Nabii Nuh alayhi salam, waliokuwa waja wema, waliochaguliwa na Allah, waume wema, mababa wema, lakini wake zao walikuwa ni wabaya. Nini ilikuwa natija yao? Kwa hivyo na wewe mume mzuri, jaribu kumtengeneza huyo mke wako kwa kumwombea dua na kumuhimiza mazuri. Waliangamizwa wale wanawake, na sisi si kama ni bora kuliko wao. Tukiwa hatutafuata amri za Allah na tutaishi ndani ya nyumba zetu kwa vile tunavyotaka sisi, kwa ufisadi na mambo yaliyokuwa hayana maana, tutaangamizwa. Kuangamia kwa duniani ni kukosa raha, na kuangamia kwa akhera ni kukosa pepo. Pia katupa mfano wa mume mzuri, pia katupa mfano wa mke mzuri na mume mbaya. Usije ukasema mie mwanamke mcha Mungu lakini mume wangu mlevi, mume wangu mzinifu, mume wangu mbaya. Bibi Asia radhiallahu anha na Firaun alikuwa adui wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo wewe mwanamke uliyekuwa mzuri mcha Mungu ukapata mume aliyokuwa kinyume chako, sio kuwa wewe ni hodari, lakini ni mtihani kama mtihani iliyopita kabla yetu. Nini utafanya? Utamtegemea Allah wala utamfuata huyo mume anayoyafanya mabaya na kukuhimiza mabaya? Maana Firaun alimkataza Bibi Asiya radhiallahu anha kufuata dini ya haki na mambo ya haki, na akamuadhibu adhabu kubwa. Kwa hivyo usimfuate mume wako kwa kusema mume wangu anipenda, mume wangu ataoa, mume wangu nitamkosa. Ukienda ukafanya yale mabaya anayoyafanya huyo mume, kwa kuwa imani yake ni kidogo au imani yake hakuna kabisa, akakuvuta na wewe ukasema mume ni pepo yangu. Mume kama huyo ni moto kwako, kama alivyokuwa moto Firauni kwa Bibi Asiya. Kwani wewe una raha gani za kumzidi Bibi Asiya radhiallahu anha, aliyekuwa mwanamke mzuri, tajiri, raha zote alizopewa? Wewe ikiwa umepewa nyumba imejaa mafanicha, ikiwa umepewa pesa, vyote hivyo zina, mapambo. Kwa hivyo usimfuate mwanamume mbaya ukasema pepo yangu. Mwanamume mbaya si pepo yako, ni moto wako. Unayemfuata ni yule mume anayekuhimiza mazuri, yule ndiye mume atakuwa pepo kwako. Kwa hivyo huu mfano tunao, lakini leo utakuta wanawake wao wacha Mungu, lakini mara nyingine wanawafuata waume zao kwa vituko na visa, sema mume wangu kasema, mume wangu anapenda. Wanawake wanakwenda kujichonga manyusi, wasema mume wangu kaniambia, kaniamrisha. Wanavua mahijabu, wanakwenda kwenye mapati ya kazini, wanasema mume wangu kaniambia. La, Bibi Asiya imani yake ilikuwa thabit, ilikuwa nzuri, ilikuwa strong, na sisi tuzidishe imani ili imani zetu ziwe strong tukipata waume wabaya. Huyu alikuwa ni adui wa Mwenyezi Mungu Firauni. Mume wako wewe ni adui wa sheitani na sheitani ni adui kwake, lakini usimfate. Katupa mfano watoto wema waliofanya kazi na baba zao mkono kwa mkono, bega kwa bega. Watoto hawa ni nani? Nabii Ismail, Ishaq na Ibrahim. Wote hawa walitumika na watoto wao mkono kwa mkono pamoja. Walikuwa wao amri za baba zao ndio zao na amri za watoto ndio zao, wote wanatumika kwa ajili Allah awe radhi na wao. Na pia akatupa mfano wa watoto wa aila moja lakini maadui baina yao, wanaoneana uhasidi. Maana leo yatapita pia kwenye familia zetu, watoto wataoneana uhasidi, watafanyana mabaya. Hawa ni watoto wa Nabii Yaqub alayhi salam waliotaka mwisho kumuua ndugu yao Nabii Yusuf alayhi salam, si chengine ila chuki ya sheitani. Kwani leo nani anatubabaisha mimi na wewe na watoto wetu? Kwa hivyo hapa unafundishwa kwanza funzo, usibague watoto wako ukaonyesha mapenzi kidhahiri kuwa mimi nampenda fulani kuliko nyinyi au fulani bora kuliko nyinyi. Utaleta chuki baina ya watoto, watakuwa hawapendani, hawatauana, labda hawatamrusha mwenzi wao kisimani, lakini watafanyiana chuki na kukatana na kuwa hawapendani kwa sababu mama na baba wanampenda fulani, sisi hatupendi. Usionyeshe mapenzi yako waziwazi. Halafu katupa mfano mabanati waliokuwa hawana kaka na baba yao ni mzee, lakini ikawa ni mabanati waliojiwekea heshima yao, wakajiwekea uzuri wao, hawakukaa wakizurura mitaani wala kutafuta wanaume. Hawa ni wale wasichana wa Madian aliowakuta Nabii Musa alayhi salam. Na hapo hapo ndio Nabii Musa alayhi salam akampenda mmoja wao na akataka kumuoa. Leo angewakuta wale wasichana ni maafriti, wanakwenda kuteka maji, wanachekacheka, wanajisemesha. Kulikuwa kuna wanaume kila mara wanakwenda, sio siku moja, lakini wanakwenda kwa staha zao na heshima zao. Baba yao ni mzee, yuko nyumbani, hawaoni, wangeweza kutoka wakafanya uafriti mtaa mzima wakazunguka. Leo mabanati wetu wako vipi? Wakiwa nyumbani mashallah alaihim, lakini wakitoka wanakuwa vipi? Kwa sababu hawamuogopi Mwenyezi Mungu, wanamuogopa baba peke yao. Lakini hawa wasichana wazuri waliokuwa hawana hata kaka mkubwa, lakini walikuwa wanamuogopa Allah, na kuweka heshima ya nafsi zao na heshima ya baba yao. Mwisho Nabii Musa akaona hapa mi ndio nimepata, hapa ndio nitaoa na nikae nifanye kazi. Kwa hivyo na sisi leo tujilinde na mabanati wetu, tuwalinde, tulinde nafsi zetu. Halafu katupa mfano wa mtoto aliyelelewa na adui yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini akatokea ni mtoto mwema. Nabii Musa alayhi salam kulelewa ndani ya nyumba ya Firaun na kuweza kumfanya awe mcha Mungu kijana huyu baada ya kufikia umri kadhaa. Kwa hivyo na sisi pia tuombe Mwenyezi Mungu atuhidie na watoto wetu, atuongoze kwenye njia ya haki. Kwa sababu Nabii Musa alayhi salam japo alilelewa kwenye raha za Firaun, lakini akaziona si raha. Nafsi tukiziweka sawa, Mwenyezi Mungu atatusaidia. Anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Tumlekee Allah na tulekeze nafsi za watoto wetu kwa Allah saa yote. Iwe si kitu cha dunia na raha za dunia na mabaya ya dunia yanayowababaisha, lakini iwe ni taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halafu tizama vile watoto wako Mwenyezi Mungu atakavyowalinda na maadui, atakavyowalinda na huyo sheitani. Manake kamwambia Iblis, hautakuwa na mamlaka juu ya waja wangu waliokuwa mukhlisin, wana ikhlas, yani wanamwabudu Mwenyezi Mungu kutoka ndani ya nafsi zao. Nabii Musa alayhi salam kapelekwa kwa Firauni ili sisi tupate ibra kuwa wewe mtoto wako usimwogopee adui, mtengeneze akae karibu ya Allah. Adui atakuwa hana nguvu, awe ni adui binadamu, awe ni adui Iblis. Na pia Allah hakuacha mwingine aliyelelewa nyumba ya waziri kwa mapenzi, halafu ikatokea balaa, Nabii Yusuf alayhi salam. Na tena mwanamke kataka kumfanyisha maasi. Leo ingekuwa ni mashababu wetu waliotoka kwenye umaskini, maana Nabii Yaakub alikuwa maskini na yeye ndo ameshatupwa, hajui arudi wapi, hajui ende wapi. Lakini Mwenyezi Mungu akamjalia astaqir ndani ya nyumba ya waziri yule aliyemnunua na alelewe, wakamlea kimapenzi. Lakini mwanamke akatokea uibilisi unamsumbua na kutaka kumfanyisha maasi ya Nabii Yusuf alayhi salam, na bado alikuwa hajawa nabii, lakini ni shab aliyokuwa mzuri wa ajabu. Lakini angalia vipi Mwenyezi Mungu alimlinda na ubaya huo. Hakumuona yule mwanamke uzuri wake, wala hakumtaka wala chochote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamhifadhi, akaomba bora atiwe jela kuliko kukaa ndani ya nyumba iliyojaa raha lakini ndani yake kuna maasi. Leo watoto wetu vipi, au wanaume leo vipi? Wamkute mwanamke tajiri na pesa zake, anakuambia mimi natafuta full option, mwanamke aliyokuwa na kila kitu chake. Huyu hapa Nabii Yusuf alayhi salam kampata full option, lakini hakumtaka kwa sababu anajua yote ile haramu. Hawezi kumuoa kihalali, yule ni mke wa watu. Lakini leo wangapi mashababu na wangapi katika wanaume wanatembea na wake za watu wala hawajali. Nini mwanamke ataniweka, mwanamke atanifanyia, mwanamke atanipa, basi mimi nitalala miguu juu, mikono juu, kila kitu natimiziwa na bi mzuri. Na huku anaendelea kufanya haramu. Nabii Yusuf alayhi salam aliogopa haramu, akaona bora atiwe jela, na jela wenyewe adhabu, miaka akakaa jela. Lakini akawa yuko radhi na nini alifanya jela illa khairi. Kwa hivyo na sisi pia tutayapitia haya maisha duniani. Halafu akatupa mfano mtoto aliyekuwa babake ni nabii, lakini yeye akawa ni asi, hataki haki. Mtoto wa Nabii Nuh alayhi salam. Baada ya Nabii Nuh alayhi salam kupewa amri na Allah subhanahu wa ta'ala, tengeneza safina. Yataka ukumbuke hii safina aliitengeneza alikuwa hayuko kwenye coastline, hayuko kwenye shati, hayuko karibu ya bahari, lakini alikuwa kwenye sahara. Hakuuliza kwa nini ya Allah nitengeze safina, safina juu ya mchanga itakwenda vipi? Lakini akafuata amri ya Allah, na baada ya kumaliza akaambiwa atie kila kitu ndani ya safina hiyo, vitakavyokuwa vitaokolewa. Anamwita mtoto wake, mtoto anamwambia leo mimi siingie humo, jabali si hili hapa, nitasimama juu ya jabali, basi maji gani hao yatakaokuja? Yakachukua mpaka majabali kwenye mchanga huu. Inshallah iwe mvua kweli, lakini haitakuwa hivyo.
Tena mtoto yule akapotea. Nabii Nuh alayhi salam akamuomba Mwenyezi Mungu, yeye ni katika aila yangu. Allah akamwambia la, si katika aila yako. Ma min ahlik, si katika aila yako. Maana Nabii Nuh hajui ilmu al-ghaib, lakini Allah anaijua nia ya yule mtoto kuwa ni chafu. Kwa hivyo nasi tutapitia kuwa we unabidiika na kufanya na kumlingania mtoto akae sawa, lakini kumbuka kuna aya inayosema innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Ni kipi cha kufanya ila dua? Kwa hivyo tutapitia labda mama na baba ni wacha Mungu, lakini mtoto akashika marafiki wabaya. Japo ulimlea vizuri na kumfunza, lakini marafiki wakaishinda ile nafsi yake na wakamchukua upande mbaya. Nini utafanya? Usimwapize, usimtukane, usimfukuze, usimfanyie lolote katika hayo, lakini muombee kwa Allah Mwenyezi Mungu amhidi. Dua zako wewe mzazi, mama na baba, hazirudi. Kwa hivyo nasi tutapitia haya mambo, na kila siku yanapita majumbani. Tunalia, tunasikitika kwa ajili ya watoto, lakini sio wewe labda sababu, ni marafiki wabaya nje, mpaka nafsi yake ikawa haikukaa imani madhubuti, ikawa mara moja atakwenda astray, atakwenda mbali. Na mfano bora zaidi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na wake zake na watoto wake. Walimuondokea kweli watoto wote kabla yeye kuondoka duniani. Aliyebaki ni Bibi Fatima radhiallahu anha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na mke mmoja wala wawili. Baada ya kufa Bibi Khadija radhiallahu anha akaoa wake wengine 9. Lakini wote alikuwa anawafanyia usawa. Leo wewe mwanamume mwenye mke mmoja kwanza unaufanya usawa ili aila yako ijae raha, mawadda na rahma zishuke? Au umeipenda tu aya inayosema mathna wa thulatha wa ruba, lakini umeambiwa wa in khiftu fawahida, na anayeogopa kwa mmoja. Basi wewe uliye naye mmoja unaufanya uadilifu kwa mwanamke huyo? Mtoto watu uliomchukua nyumbani kwao mbele ya wazee wake, leo unamnyanyasa, nini dhambi yake mtoto wa watu? Huogopi kesho kwenda kuadhibiwa? Huku unasali, huku unafunga, huku unafanya khairati, lakini mke wako umemtupa, humtizami. Na huku nje unaweka wanawake kimada zaidi ya 20. Au inshallah huna vimada, lakini mbio za kazi na mbio za kutafuta pesa, unayasahau masaa ya kukaa na aila yako. Mtoto wa kike umemtoa kwao, alikuwa anakula, alikuwa anavaa, alikuwa analala, tena labda umemtoa kwenye maskani iliyokuwa bora kuliko uliyomweka wewe. Lakini leo unamtupa ndani ya nyumba masaa 24, hakuone na kuona 1 hour, na ukifika nyumbani taabani, unapinduka juu ya kitanda. Huyu mtoto mwanamke ana haki zake, anazitaka kwako, umemtimizia? Ili aila yako iwe nzuri, ili mwanamke awe na raha, aweze kukutumikia kwa raha na mapenzi. Au wewe ni yule mume wa amri tu, ukiingia unaamrisha, ukiingia unaamrisha, ukiingia unaamrisha, kwani uko kwenye jeshi? Mtoto watu wa kike umemchukua ni amana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapi utapata raha ikiwa humfanyii haki zake? Na wewe mwingine uliyefikiria kuoa wa pili na watatu na wanne, oa wote wanne, haujakatazwa, umepewa ruhusa, lakini kuna shurut. Umewaweka sawa? Unawafanyia usawa? Au kishaoa mpya yule kadim, basi anatupiliwa mbali, huyu hafai tena, huyu mamake watoto kishazaa na fujo. Kwani lile fujo alikuja nalo? Hakuja na mtoto hata kipande. Hao watoto wote wamewapata hapo kwako, ni watoto wenu. Kwa hivyo unamtupa mke wako wa kwanza, kipya ni kipya, lakini kile kikuukuu ndio ulianza nacho maisha. Umeoa, fanya usawa. Umeongeza watatu, fanya usawa. Umeongeza wanne, fanya usawa. Na ikiwa huwezi, kaa na huyo mmoja ufanye usawa. Usijibebeshe mizigo iliyokuwa huiwezi mwanamme. Kwa hivyo haya yatatupitia. Umechukua mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au ni sunna tu umeipenda? Yeye alikuwa mbora katika wanaume, anasema mimi ndiye mbora kwa aila yangu na nyinyi kuweni wabora kwenye aila yenu. Uko wapi mfano? Na japo kulikuwa na tofauti kubwa sana baina yake na wake zake, Wote walikuwa wakubwa kwa umri isipokuwa Bibi Aisha radhiallahu anha. Hata Bibi Khadija alikuwa mkubwa kwake. Na aliowaoa wote wengine walikuwa wakubwa, walikuwa na watoto, maana walikuwa ni wajane. Lakini hakukuleta tofauti kwenye maisha yake kusema huyu ni mdogo, huyu ni mkubwa, huyu ni hivi. Kimapenzi kweli alikuwa anampenda Bibi Aisha, lakini kimapenzi ni yule mwanamke anayejipendekeza zaidi, lazima tabani itakuja. Kimapenzi si mushkila, lakini je, yaliyobaki? Na hata hayo mapenzi usionyeshe. Ukawaambia mimi nampenda fulani, nyinyi siwapendi. Uliwaolea nini? Umewaoa kwa sababu unawapenda, na sasa zidisha mapenzi. Wako waliokuwa na watoto lakini haikuleta ikhtilafu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wako waliokuwa kutoka kabila ingine ingine, kuna mpaka mwanamke wa Kiyahudi alimuoa aliyekuwa lugha yake tofauti pia, Bibi Maria aliyepewa zawadi. Lakini wote aliishi nao kwa vizuri na kwa mapenzi na masikilizano. Je, wewe umechukua mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili aila yako iwe aila mfano mzuri iliyosifiwa, inaosifiwa juu na malaika? Maana Mwenyezi Mungu anaambia, angalieni ile aila ya waja wangu wanaoishi vizuri. Basi vipi sisi na hii mifano yote kwenye Qur'ani na kwenye sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na wengi tukiwazungumza masahaba na waja wema waliotangulia walikuwa ni mifano mizuri kwa aila zao, ili sisi tufuate. Kumbuka ulikuwa ni wewe tu kabla ya kuoa, kabla ya kuolewa. Mambo yote ni yako, nafsi nafsi nafsi, ana ana ana. Lakini sasa nahna, sisi. Maana mumekuwa wawili na watakuja watoto na watakuja wajukuu. Na sisi hii pia imefungamana na aila yako wewe na aila ya mke wako, ili aila zote mbili zipendane. Mbona leo vita vinazuka baada ya watu kuoana? Mbona ikhtilafu zinakuja baada ya watu kuoana? Mbona chuki zinakuja baada ya watu kuoana? Na watu walipendana, wakaposana, wakafanya harusi vizuri. Yote ni kuwa hatumuogopi Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika wake zenu na watoto wenu ni maadui, fitna. Sio maadui watakudhuru, la, lakini wewe utaumia usipofanya ya sawa juu yao. Wewe mwanamume usipofanya usawa kwa mke wako, mke huyo lazima atageuka adui, maana atakuchukia. Mapenzi hayaji, hatakufurahisha. Na watoto usipowalea vizuri ukawafunza mazuri, ni hasara kwako, maana kesho utakwenda adhibiwa, sababu ni mke hukumfanyia haki zake na watoto hukuwapa haki zao za kuwalea sawa sawa. Utaharibu akhira yako na dunia yako inaharibika, maana hautapata raha. Usijidanganye kuwa wewe utaangalia life yako peke yako utapata raha, la. Aila lazima ifungamane kama jisim mmoja, mwili mmoja. Usipofanya usawa utapata tabu duniani na kesho akhira. Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupa neema, vipi utaichukulia? Basi chunga sana usiweko uadui baina yako wewe mwanamume na mke wako na watoto. Maana wewe ukifanya usawa na ukafanya ya sawa na haki ukazitoa ndani ya nyumba, wallahi utastarehe mwanamume. Lakini wanaume wengi wajitia wenyewe kwenye mabalaa, maana hawafanyi usawa. Na wewe mwanamke unayefanyiwa yote ya sawa, si kwa sababu wewe ni hodari au sababu wewe mzuri walibakia wabaya, la. Mwenyezi Mungu kakupa mume mzuri, kakupa watoto wazuri, anakutazama shukrani yako itakuwa vipi. Utawanyanyasa wengine, utawadharau wengine, utawaambia wenzako wanawake hamujui kuweka waume, ndio maana mnaolewa mkiacho, ndio maana mnateswa na waume zenu. Ukisema hivyo na ukifanya hivyo, ujue yatakurudia kama tudin tudan, hata bil kalam. Hakuna perfect family, lakini wewe unaweza kujenga the best family kwa kutimiza haki juu ya wenzako. Wewe mwanamke na wewe mwanamume unaweza kuifanya family yenu ikawa the best family kwenu nyie wenyewe, ili ufuate yale uliyoambiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema waashirhunna bil ma'ruf, na wafanyieni wema wanawake, wema huo mpaka kwa maneno, wema huo mpaka kwa kumtizama mke wako. Unaingia unamtizama mwanamke kwa jicho kali, utafikiri unamtizama adui, na dakika mbili tu unataka haja kwake. La.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam nasema anakuambia bora ni yule aliyembora kwa ahli yake, kwa sababu yeye alikuwa mbora kwa ahli zake zote na familia zake zote. Na aila pia nasema imefungamana na wazee wako, baba na mama. Sio umeshaoa au umeshaolewa tena ukawasahau. La, wazee wako ni wazee wako madhali wako hai, hata kama ushaoa ushaolewa. Na we mwanamke unayemkata mume wako na aila yake, ujue hufanyi kitu illa balaa, na itakurudia balaa hiyo, wala hutopata raha. Kwa hivyo ni balaa tu unajiletea na baraka zinaondoka kwa kutafuta ugomvi. Unamkataa mama mkwe, unamkataa baba mkwe, unawakataa mashemegi na mawifi, na unamtaka huyo mume peke yake. Alitoka wapi huyo mume? Jenga mapenzi kwenye aila ya mume wako, uone vipi baraka zitashuka. Usimkate mume wako na mamake na babake na ndugu zake, unaikata ni pepo huitaki wewe, hautapata pepo na mwenzako unamkosesha pepo. Ihsan ni vile unavyoweza kuwafanyia wema, usingojee kulipwa. Wewe fanya wema wako, alafu kaa kule kando, atakaye kukulipa ni Allah, ndiye mlipaji. Usifikiri utamfanyia mtu wema alafu wewe yule yule atakulipa. Atakulipa ni Allah, wala hakupotei kitu. Hasa mama daraja yake ni kubwa zaidi aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hata Allah Subhanahu wa Ta'ala pia hapendi kumhuzunisha huyu mwanamke ambaye ni mama. Angalia kisa ya mamake Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa alayhi salam aliambiwa mamake amtie kwenye susu lile, huyu amwache aende kwenye mto. Lakini halafu akamuahidi, nitakurudishia. Ili nini? Nikufurahishe, nikuondolee huzuni yako. Kwa hivyo we leo vipi unamkasirisha mamako au mama mkwe kwa sababu ni mume wako au mke wako bora? La. Leo wangapi wanawahuzunisha wazee sababu ni mke, sababu ni mtoto, sababu ni rafiki au sababu ni mume. Familia ni ile inayofungamana kwa mahaba, mafahamiano na kusaidiana. Hujenga nyumba iliyojaa mawadda na rahma zikashuka. Sio nyumba tu imejaa furniture, imejaa vitu vya ghali na hamna mapenzi ndani yake, au mama mkwe hana ruksa ya kuja nyumbani kwako, shemegi asije, wifi asije, au we mwanamume unamzuia mke wako asende kwa mamake, asende kwa ndugu yake. Kwani huyo ulimpasua kwenye mti au ulimuokota tu kwenye zibala, kwenye dustbin, humjui mwenyewe? La, fungamano ni fungamano la wote. Lakini tunapofanyiana khiana na dhulma, ujue basi Allah Subhanahu wa Ta'ala huondoa hayo mawadda na rahma kwenye hiyo nyumba. Tena ikawa ni kuishi tu, ukasikia mtu mazoea, mahaba hamna tena, amebaki mazoea. La, mazoea hayana maana. Mapenzi, Mwenyezi Mungu hajasema kaeni muzoeane, anasema kaeni mupendane. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Hakusema waja'alna bainakum mazoea, la, hakuna. Mawadda na rahma zishuke. Acha kuzifanya nyumba zetu ziwe basi tu ni nyumba, lakini ziwe second. Ziwe second. Second ni pale mahala penye utulivu na mapenzi na masikilizano na raha. Dunia ni msitu uliojaa mengi, lakini nyumba yako iwe ni pepo kwenye ardhi. Ukiingia unafurahi na waliomo ndani ya nyumba wanafurahi. Na wakikukosa we mama umetoka, watoto wahuzunike, baba ametoka, mama na watoto wake wahuzunike. Atarudi saa ngapi mume wangu? Atarudi saa ngapi baba yetu? Atarudi saa ngapi mke wangu? Iwe muna miss each other, muna misiana, sio tu antoka Mwenyezi Mungu amjalie asirudi, la. Au akirudi baba vitoto vinakimbia, maana simba anaingia ndani ya nyumba. Na akiingia mama yaya anakimbia, vitoto vinakimbia, maana kunaingia balaa ndani ya nyumba. Acha nyumba zetu ziwe pepo fil ardh, ziwe second. Wazungu pia wanakuambia kuna tofauti baina ya house na home. House ni nyumba ambayo hata mbwa ana nyumba, paka ana nyumba, lakini home ndio hiyo second iliyojaa mapenzi na utulivu.
Ili tupate utulivu na mapenzi na raha na mengi unayoyajua ulikuwa huyapati nje wala kwengine, na wala hutoweza kuyapata. Utulivu uko nyumbani kwako, hauko kwa mwanamke wa nje, wala hauko hoteli, wala hauko kazini. Kazini ni mahala pa kutengeneza pesa, lakini nyumba yako ni mahala pa kutengeneza utulivu na mapenzi na raha. Vipi leo aila zetu? Na tunapopata dhiki nyumbani mwetu, basi tujicheki, mmoja wetu hana taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haziji dhiki ndani ya nyumba ila kuna watu wanamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mambo yanafanyika ndani ya nyumba ambayo Allah anaasiwa, basi inakuwa nyumba haina raha. Japo watu wanasali, japo watu wanafunga, lakini kuna maasi ndani ya nyumba, kuna mambo ndani ya nyumba ambayo Allah hayuko radhi nayo. Tena nyumba ikawa balaa, ukamsikia mwanamke, ndezangu harusini nikalifurahisha ili nafsi. Nafsi lako lafurahisha harusini, utakwenda harusi ngapi? Au tarab, utakwenda tarab ngapi? Madukani utakwenda mara ngapi madukani? Usiku maduka yafungwa, itabidi urudi nyumbani. Na we mwanamume ukaenda kulewa, ukaenda kwa marafiki, ukashika safari na mashababu, ukenda, utasafiri mara ngapi, siku ngapi? Utalewa mpaka ufanye ni ulewelewe kama popo? La, raha iko ndani ya nyumba yako. Nyumba hiyo ni pepo ya duniani kabla hujapata pepo za Allah. Mwenyezi Mungu atujalie tuzijenge pepo zetu hapa duniani. Mwenyezi Mungu atujalie ya Rabbi. Ni wale wenye kufikiria neema hizi zote tulizopewa, tusizitukane kwa kuzidharau. Hujasema humtaki mke wako, wala hujasema humtaki mume wako, la, wala hutaki watoto. Unawataka wote, lakini lazima ujue vipi kuishi ili upate raha. Mwenyezi Mungu atujalie ya Rabbi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.